Unajua Feisal amekuwa kama maji, usipomnywa utaoga. Yaani ni binadamu ambaye kwenye mpira wa Tanzania haepukiki. Yaani atazungumzwa tu, haijalishi ni vipi. Yaani ili Feisal Salum apungue kwenye midomo ya Watanzania hasa wapenda mpira wa miguu ni mpaka pale atakapoondoka ndani ya klabu ya Azam, aidha kurudi Young Africans au kwenda Simba Sports Club au kwenda timu nyingine yoyote. Lakini kwa hiki kipindi ambacho bado yuko kwenye kikosi cha Azam ambacho wengi wanadhani kwamba sio klabu inayoendana na Feisal Salum kulingana na mafanikio yake uwanjani, ni jambo ambalo haliepukiki. Hata jana huyu ambaye aliyeinvest ndani ya Simba kwa maana Joseph Rwegasira alisema yuko tayari kumsajili mchezaji yeyote ambaye mashabiki wa Simba atakayemhitaji. First thing ambacho washabiki wa Simba walikiwaza ni Feisal Salum. Unaweza kuona impact ya Feisal Salum ilivyo. Na nilijaribu kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuangalia mashabiki wa Simba wanazungumza nini, na baadhi ya magrupu ya WhatsApp ambapo tumekuwa tukijimix na baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema sasa huyu mtu ndo anakuja kutuletea Feisal Salum. Maana yake nini? Feisal Salum ni biashara kubwa sana kwenye mpira wa miguu. And trust me, akiwa na management nzuri, Feisal Salum ataishi kama mfalme baada ya kustaafu soka, kama atakuwa na management nzuri, kwa sababu Simba wanamhitaji ndio ukweli, Yanga wanamhitaji ni ukweli, Mamelodi wanamhitaji ni kweli, Wydad Casablanca wanamhitaji ni kweli, Kaizer Chiefs wanamhitaji ni kweli, Azam wanamhitaji endelee kubaki. So unaweza ukaona kama management yake itamsaidia, kwa maana ya kumsaidia kwa kuangalia maisha yake ya baadaye, ataenda sehemu ambayo itakuwa ni bora zaidi kwa hatima yake ya baadaye. Hii maana yake ni kwamba Feisal Salum ni mchezaji ambaye kwanza amesha prove ubora wake. So hii tunayomzungumzia haiji tu from nowhere. And binafsi najivunia sana hili jambo kwa sababu miaka miwili mitatu nyuma tulikuwa tunamzungumzia Clatous Chama, tukawa tunamzungumzia Aziz Ki, but this time around fanya unavyojua wewe, talk of the town kwenye eneo la mpira wa miguu ni Feisal Salum. Hakuna Aziz Ki, hakuna Pacome, hakuna Chama wala mwingine yeyote. Hii ni chachu kwa wachezaji wengine wa Kitanzania. Feisal Salum ni mchezaji wa Kitanzania ambaye amekuwa tunamuona ukuaji wake kwenye mpira wa miguu na amefika hapo alipo tunamuona. So ni issue ya kuweka effort kwenye kile ambacho wanachokifanya. Wachezaji wengine wa Tanzania wamwangalie Feisal Salum kama role model wao, lakini na yeye Feisal Salum asiwaangushe wale wanaomtazama, kwa sababu akifanya kosa kwenye huu usajili atawafanya watu wengi sana wahisi kabisa mpira wa miguu sio kitu. Kwa hiyo Feisal Salum ni mchezaji ambaye tutamzungumza leo, tutazungumza kesho. Ili tusimzungumze Feisal Salum ni pale atakapoondoka ndani ya Azam. Azam anaweza kaisi kama hawatendei haki, lakini wao ndio hawajitendei haki, kwa sababu kama wangekuwa na uwezo wa kucompete na Simba na Yanga, wakawa wana uwezo wa kuchukua ubingwa, wana uwezo wa kushinda game zao frequently, wako leo kwenye title race, kila mtu angesema Feisal Salum anastahili kuwepo Azam. Lakini wengi wanamuondoa Azam kwa sababu hawaoni ni lini Azam inaweza kumfanya Feisal Salum akaja kuachieve zile ndoto zake. Feisal Salum hajawahi kuwa mchezaji ambaye amefanya vizuri kwenye bara la Afrika. Anahitaji kupata klabu ambayo itaenda kufanya vizuri kwenye bara la Afrika, aimbwe. Mbwana Samatta alikuwa mchezaji bora wa Kiafrika, I mean mchezaji bora based in Africa akiwa na TP Mazembe. Feisal Salum anawezekana pia ni Mtanzania kama alivyo Mbwana Samatta, ana kipaji kama alivyo Mbwana Samatta. Anachohitaji ni zile stepping stone za kuelekea hayo mafanikio. Nitazungumzia sana kwenye eneo la hizi timu za nje. Unajua mpira sasa hivi uko computerized. Ni mchezo ambao unachezwa sana na akili ya makocha. Wapo makocha wanamuona kama Feisal Salum ni tiba kwenye baadhi ya maeneo kwenye timu zao, kwa maana aina yake ya uchezaji. Kwa hiyo mpaka kocha kama Rulani Mokwena anasema anamhitaji Feisal Salum, kuna kitu ameshakiona kwa Feisal Salum kwamba anaweza akamuofa. Na Nasreddine Nabi amefanya kazi na Feisal Salum, anaufahamu ubora wake. Kwa hiyo yeye anajua namna gani anaweza akamtumia. Mayele alikuwepo Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu alikuwepo Tanzania, maana yake ni kwamba alikuwa kwenye same level na Feisal Salum. Haiwezekani Feisal Salum ashindwe kufanya vizuri atakapoenda kwenye hizi clubs. Inawezekana akafanya vizuri. Tukirudi Tanzania, siasa za mpira wa Tanzania wote tunazifahamu. Simba na Yanga, Feisal Salum anacheza, lakini Achilia mbali namna yoyote ile, kwa sababu Simba ameshajihusisha na kumhitaji Feisal Salum. Yanga wakimchukua watakuwa wamewapiga bao Simba. Simba wakimchukua Feisal Salum, Yanga wataumia kwa sababu alikuwa ni mchezaji wao, lakini from nowhere akaondoka. Kwa hiyo Simba watakuwa wamepiga bao Yanga. Kwenye mifumo yao wanafiti, lakini kwenye siasa zao pia.